Brother, mimi serious nimeishawahi kuzikwa. Mimi nimezikwa, nimewekwa kwenye sanduku, limebebwa sanduku, limewekwa katika kaburi, watu wamefukia mchanga mpaka lile jeneza halionekani. Ile ni alama, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akafuta hicho kitu. Kwa hiyo si kweli kwamba Kanumba alikufa maskini, ila Kanumba alikufa na utajiri mkubwa ambao ulikuwa katika nini? Maono yake, ambayo ule utajiri aliuwekeza kwenye kazi zake. Kanumba ndiye producer ambaye alikuwa anatumia pesa nyingi katika filamu. Yeah. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuziba pengo la mtu. Mwenyezi Mungu kila mtu amemuumbia unique yake. Kanumba alikuwa na unique zake, hali kadhalika watu wengine wana unique zao, Alinjenja ana unique zake, sijui ukimzungumzia Mifupa ana unique zake. Kila mtu Mungu kamuumba vile ambavyo yupo. Kwa hiyo hatatokea mtu wa kuziba pengo la Kanumba na hata kuja kutokea mtu wa kuziba pengo langu mimi nikifa. Yaani kufanya zaidi ya Kanumba watu wengi wamefanya. Wengi wamefanya. Isipokuwa watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, duniani kote soko la filamu limebadilika. Limebadilika kwa sababu sasa hivi watazamaji wengi wanauelewa wa filamu. Kipindi yupo ndugu yetu, watu wengi hususan wa Tanzania walikuwa hawana uelewa mkubwa wa filamu kama walionao sasa hivi. Kipindi kile ilikuwa kila mtu, watu walikuwa wanaona fahari kumuona Bachu kwenye TV kwa sababu yuko mtaani kwao. Si umenielewa? Kwa hiyo kulikuwa na hicho kitu. Sasa hivi watu wamekuwa na uelewa mkubwa wa filamu. Sasa hivi mtu anakaa anatazama filamu alafu anasema huu uongo. Si umenielewa? Lakini kipindi kile maneno kama hayo ilikuwa ni nadra kuyasikia. Na hata sisi waigizaji ulikuwa ukisema, sasa yule ndo kaigiza vipi vile? Unasikia mtu anakuambia, wewe unaweza vile. Sijui nini, unamuonea wivu. Sijui nini. Lakini sasa hivi sasa wao watazamaji wamekuwa wanauelewa mkubwa pengine kuwazidi hata baadhi ya waigizaji. Jina la Kanumba haliwezi kufutika kama ambavyo jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haliwezi kufutika katika ardhi hii. Namaanisha kwamba Kanumba ni miongoni mwa waasisi wa hii tasnia. Kuna namna aliipambania hii game. Kwa hiyo ni ngumu kusahau msingi alafu uendelee kuamini katika ukuta.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, leo tupo na mwigizaji maarufu. Kuna watu wanaomfahamu na wale wasiomfahamu. Yeye atajitambulisha nafahamika kama nani, na tutapiga naye story 1 2 3. Kuwa nami mpaka mwanzo huu wa kipindi mpaka mwisho. Mimi ni Steven Kamil na yeye atajitambulisha anafahamika kama nani. Oye, inakuwaje kaka?
Fresh, mambo vipi?
Mambo yanaenda kwema kabisa.
Kwema.
Na namshukuru Mungu anasaidia. Lakini leo bwana tumekutana na wewe hapa. Na watu wanachoweza kana wanaangalia kusema huyu jamaa muda mrefu tumemwona muda mrefu sana. Watashtuka, lakini kuna wengine wanakufahamu labda wanakuona kwenye baadhi ya series au baadhi ya filamu, na kuna ambao hawakujui. Kwa wale ambao hawakufahamu, labda wewe unafahamika kama nani?
Mimi jina halisi naitwa Ayub Tafi Bachu, lakini katika hizi harakati zetu za kusaka tonge nafahamika zaidi kwa jina la Bachu. Yeah.
Kwa wewe mtazamaji ambaye unamfahamu na umemuona, tunatamani tujue mengi kuhusiana na Bachu. Bachu, wewe safari yako ya sanaa ilianzia wapi na ilikuwa ni mwaka gani?
Kiukweli safari yangu ni ndefu kiasi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa yenye milima na mabonde, lakini haikuzuia mimi kuwa hapa nilipo. Nakumbuka first time naanza kabisa kujiingiza katika hizi harakati ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2009. Katika maeneo ya Buguruni Mivinjeni. Huko ndiko nilikoanza. Nilianza katika kikundi kimoja kinaitwa, nikisema kinaitwa namaanisha bado kipo, Kilikuwa kinaitwa East Mob Talent Factors. Hao ndio watu ambao waliniibua mimi na kunifanya leo hii niwe hapa. Yeah.
Kikundi mpaka leo kipo au ndo kimeshakufa tayari kama ulivyosema?
Kikundi hakifi, tunasema kwamba kikundi hakipo. Anayekufa ni kiumbe chenye uhai ndo kinakufa. Kwa hiyo waanzilishi wa kikundi wapo, lakini wanafanya shughuli zingine.
Katika kile kikundi tumebaki watu wawili ambao bado tunaendelea katika industry. Yeah. Lakini baada ya hapo pale East Mob sikukaa sana, nilikaa kwa muda wa kama miezi 5, alafu tukaenda kwenye kikundi kimoja tukaanzisha sasa mimi na baadhi ya watu ambao walikuwa pale East Mob, tukaanzisha kikundi ambacho tulikiita Giraffe. Kile Giraffe baada ya kupata watu wengi tukaona hili jina la Giraffe kama halijakaa kibiashara zaidi, ikabidi tukawa tumebadilisha jina baada ya kukutana na watu wengine, tukawa tunaitwa Songa Mbele Sanaa Group, yani SSG. Baada ya kwenda mbele kidogo katika ile mapambano, pia kama unavyojua binadamu kuna panda na kushuka, tukawa tumetofautiana kidogo. Kwa hiyo lile kundi likagawanyika sehemu mbili. Hiyo ni mwaka 2012. Likagawanyika sehemu mbili. Kuna ambao tuliotoka tukaenda kutengeneza kikundi ambacho kwa sasa hivi ni kampuni inaitwa Hope Light Film. Yeah.
Na kampuni hiyo mpaka sasa hivi ipo inafanya vizuri au na nyinyi mmestop tena?
Kampuni ipo kutoka 2012 hadi hivi tunavyozungumza 2025. Tumefanikiwa kuingiza sokoni filamu takribani 14 hizo ambazo zimeingia sokoni, lakini kuna filamu zingine ambazo zimekamilika ziko ndani ambazo hatukuzitoa zipo kama 7 hivi. Maana yake tuna takribani filamu 20 na zaidi. Na pia Hope Light kwa kiasi kikubwa ndio ilishiriki katika kuandaa series kali kabisa iliyopendwa, iliyotamba, iliyovunja rekodi kubwa katika swala la utazamaji ambayo inaitwa Mtaa wa Kazamoyo.
Yeah. Tutafikia hapa mpaka kwenye hiyo kuhusiana na kutengeneza hiyo film nani series inayofahamika kama Mtaa wa Kazamoyo, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kuna miaka fulani hivi mlikuwa mnafanya vizuri sana na mlikuwa mnaigiza na kina Mwogo Mchungu. Sijajua ile kina Mwogo Mchungu mlikuwa mnawaita na mnawalipa kipindi hicho.
Yeah.
Okay. Sasa kuna miaka ambayo mlikuwa sijajua, maana uliniambia mwaka 2009 na 8, 2009 mwishoni mpaka na 10 na nini, kipindi hicho tulikuwa tunajua kabisa kipindi hicho ni Kanumba alikuwa ametake over, alikuwa ni wa moto kipindi hicho kina Kanumba na Ray. Sijajua nyinyi kwa upande wenu mliwezaje kupenya katikati ya soko hilo na kuweza kuja kujulikana, na wakati huo ilikuwa ngumu sana.
Unajua mimi bahati niliyoipata nilikutana na watu ambao ni very smart, ambao tulitengeneza hii Hope Light. Very smart kwa sababu wanaona mbele kwamba tunafanyaje, tunapita vipi. Watu hao ni Saidi Mchinga pamoja na Ali Njenje. Ali Njenje ndio mkurugenzi wa Hope Light hadi leo hii. Saidi Mchinga yeye ni manager katika kampuni ya Hope Light. Kwa hiyo wale walikaa kutokana na ukongwe wao katika game, wao ndo walinipa vitu vingi katika sanaa hii. Walikaa wakaona kwamba katika hii game tulionayo kuna Kanumba anafanya vizuri sana. Mungu amlaze mahala pema peponi, ametuchongea barabara yule. Kuna Vincent Kigosi ambaye Ray alikuwa anafanya poa, Jacob Steven akiwa na mwenzie Singo Mtambalike Rich Rich walikuwa wanafanya poa sana. Kina Chekbudi, kina Cloud 112 wote wao walikuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo hawa jamaa zangu, ndugu zangu wa kweli kabisa, wakasema kwamba ni lazima tutafute namna gani ya sisi kupenya katikati ya hawa magiant. Kwa hiyo mbinu ambayo ilikuja kwamba tuliona tui reverse game, tuitoe pale ilipokuwa tuirudishe miaka ya nyuma, kipindi ambacho kina Musa Banzi, Sultan Tamba wamekuja, walikuja wanafanya sanaa katika filamu za kitamaduni na kichawi. Kwa hiyo hata sisi tukaona kwamba kwanza tulikuwa ni wadogo, kwa hiyo hatuwezi kucompete na kina Ray, kina Kanumba kimuonekano tu. Kwa hiyo kwamba ukifanya filamu ya mapenzi nani ataitazama? Kuna Ray, kuna Kanumba, sijui kuna nani. Umeona?
Wanakuzidi access zote za kufanya vizuri, kuanzia mionekano, majumba ya kifahari, magari. Kwa hiyo wakasema sisi tunapita hapa, tuirudishe game nyuma. Tukaingia katika ulimwengu wa filamu za kitamaduni. Lakini sisi tulichojitofautisha sasa na Musabanzi, sisi tulikuwa tunafanya utamaduni na uchawi. Yaani filamu ni ya kitamaduni lakini bado inakuwa na nini? Na uchawi. Maana yake tuliweza kuchanganya combination ya waliotutangulia ambao walikuwa wanafanya utamaduni peke yake, wengine walikuwa wanafanya uchawi peke yake. Kwa hiyo sisi tuliviweka pamoja, tukasema hii ndio uniform yetu.